Maafisa Urusi wamesema mtu mmoja ameuawa mjini Moscow nchini Urusi baada ya mabaki ya ndege isiyo ya rubani ya Ukraine kuanguka na kugonga jengo la ghorofa ya makazi ya kuishi na kusababisha kuwasha moto kwa paa hilo. Gavana wa mkoa wa Moscow Andrei Vorobyov amesema vifusi vya ndege isiyo na rubani ya Ukraine viliharibu angalau majengo mawili ya ghorofa ya juu katika wilaya ya Ramenskoye mapema leo Jumanne na kuteketeza orofa kadhaa. Meya wa jiji Sergei Sobyanin amesema timu za dharura zimetumwa katika maeneo kadhaa katika eneo lote na katika eneo karibu na uwanja wa ndege wa Zhukovo na karibu na wilaya ya Domodedovo. Kulingana na tovuti ya moja ya viwanja vya ndege vikubwa zaidi vya Urusi, imesema zaidi ya safari 30 za ndege zimelazimika kusitishwa. Urusi imesema mfumo wake wa ulinzi wa anga umedungua zaidi ya ndege 70 za Ukraine zisizo na rubani usiku na karibu droni 15 zilizuiliwa zikiwa zimefika ndani ya jiji la Moscow, huku nyingine zikiwa zinakaribia kufika ndani ya jiji hilo. Wilaya ya Ramenskoye, wilaya ambayo ni miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa, ni wilaya ambayo iko umbali wa kilomita 50 kusini mashariki kutoka Kremlin, ikulu ya Urusi ilipo, na ina wakazi wapatao 250,000 kulingana na data rasmi. Chaneli za Short na Baza za Telegram za Urusi ambazo ziko karibu na huduma ya usalama ya Urusi zilichapisha video zilizokuwa na miali ya moto kutoka kwenye jengo la makazi ya ghorofa nyingi zikisema kuwa ghorofa 5 zimeharibiwa. Katika eneo la Bryansk ambalo linapakana na Ukraine, ndege ya chapa UAV 59 ya Ukraine imenaswa na kuharibiwa, na hii ni kulingana na gavana wa eneo hilo Alexander Bogomaz ambaye kupitia mtandao wa Telegram amesema na kuongeza kuwa hakuna majeruhi au uharibifu uliotokea. Ukraini haikuzungumza lolote kuhusu shambulio hilo ambalo lilikuja huku ving'ora vya kutoa onyo la shambulizi la anga vikisikika huko Kiev, jiji kuu la Ukraini, huku kukiwa na shambulio lingine la ndege ya Urusi kwenye mji mkuu wa Ukraine. Leo vita hiyo inaingia siku ya 928 na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imekiteka kijiji cha Memrik cha Ukraine karibu kilomita 20 mashariki mwa mji muhimu wa kimkakati wa Pokrovsk na kusababisha hasara kwa wanajeshi wa Ukraine katika vijiji viwili vya jirani na kuzima mashambulizi 8 ya Ukraine katika eneo la Donetsk. Leo waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy atafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anayezuru jijini London, na majadiliano yao yatajikita kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Huku hayo yakiendelea, Iran imekanusha ripoti za kwamba nchi hiyo inatoa makombora kutoka nchini mwake kwenda Urusi na kuyaita madai hayo kuwa ni vita ya kisaikolojia. Kauli ya Iran inakuja baada ya Urusi hapo jana kuitaja nchi ya Iran kama mshirika wake muhimu, huku ikishindwa kukanusha ripoti kwamba Iran inaipatia Urusi makombora ya masafa ya ballistic. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amekanusha taarifa hizo baada ya Umoja wa Ulaya kusema kuwa wana taarifa za kuaminika kuhusu usambazaji wa makombora kwa vikosi vya Urusi vinavyopigana vita dhidi ya Ukraine. Uhusiano kati ya Urusi na Iran umeongezeka tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi kwa jirani yake Ukraine mwezi Februari 2022, huku Iran ikitumia uhusiano huo kusambaza ndege zake zisizo za rubani za Shahed kwa Urusi. Kamanda mkuu wa walinzi wa mapinduzi ya Iran Brigedia Fazlollah Nazar hata hivyo amekanusha taarifa hizo akisema kuwa hakuna kombora lililotumwa Urusi na kwamba madai hayo ni aina ya vita vya kisaikolojia. Iran haiungi mkono upande wowote katika mzozo wa Ukraine na Urusi, Nozar amesema. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya kupitia kwa msemaji wake Peter Stano amesema umoja huo umepokea taarifa za kuaminika za kiintelijensia kutoka kwa washirika wake zinazoonyesha kwamba Irani imeipatia Urusi makombora ya masafa. Stano ameongeza kwamba iwapo itathibitika kuwa ni kweli, basi umoja huo utachukua hatua kali za pamoja za kuiadhibu Iran. Marekani nayo imetoa matamshi sawa na hayo ikisema imejiandaa kuchukua hatua zitakazoiathiri Iran. Hii ni Msasa Media.